Gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, comment za watu kwa Romy Jons baada ya kuwa amekuja kucomment kwa Wema Sepetu kwenye jibu ambalo Wema Sepetu ameweza kulitoa kwenda kwa Zari the Boss Lady kwamba yeye bwana hawezi kubishana na watu wazima, hawezi kugombana na watu wazima, mwisho wa siku ni kujitafutia laana bure.
Za bure.
Kwa sababu anadai kwamba yeye ni mtoto msikivu, mwelevu, asiyekuwa na shida yoyote, na anasema nitafanyia kazi ushauri ambao amepewa na Zari the Boss Lady.
Okay. Ushauri. Okay.
Sasa Romy Jons bwana, katika pitapita yake akaja akapita hapa kwa Wema Sepetu na akakuta huu ugomvi unaendelea, na Wema Sepetu amesema hivyo kwamba yeye hawezi kugombana na Zari kwa sababu Zari alikuwa amemwambia Wema Sepetu kwamba Wema kabakiza tu kichwa, amekonda, njaa inamsumbua.
Yeah. Yeah. Okay.
Sasa anasema kipindi hiki cha Ramadhani Zari yeye anatoa msaada. Sasa anamkaribisha Wema Sepetu akachukua pia
Chochote kutoka kwa Zari.
chochote kutoka kwa Zari.
Okay.
Sasa Romy Jons akaja na kuandika kwamba ndio mnafuturu dadangu msikivu, kwamba muda huu ndo mnafuturu dadangu msikivu, au ni kwamba umeposti kuonesha
Kumuonyesha kwamba sina njaa.
sina njaa.
Mimi naweza kula chakula chochote ninachokitaka. Kwa maana yake wewe unasema mimi na njaa, angalia hapa video sasa hivi ni vyakula ambavyo nimepika mimi.
Sasa komenti za watu hapa zimekuwa ni nyingi mno, kwa sababu kwamba yani anamwambia mwenzake ana njaa wakati nchi yao Uganda imejaa shida na dhiki. Waganda kila siku wana njaa. Zari mwenyewe keshazeeka, baada ya kaya tubu kwa Mungu wake, yeye anafanya kazi ya kubadilisha mabwana tena mbele ya watoto wake. Jamani, kuna komenti zingine ngumu.
Kwa sasa jamani, nchi tena nchi zinasikitisha kwanza, sababu ugomvi wa mtu na mtu itakuwa wacheze mtu na mtu, mambo ya nchi mnaacha pembeni. Kwamba nchi yenu iko na njaa na sisi wakisema kwamba na sisi na nyinyi nchi yenu iko hivi na hivi, itakuwaje sasa? Si ndio itakuwa ni ugomvi wa nchi na nchi sasa. Kwa wanatuambia hivi, kumbe ilikuwa ni ugomvi wa Wema na Zari, alafu unaanza kuhusisha mambo ya nchi. Nchi wanaoyaacha bana mambo ya nchi, au unasemaje?
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Mambo ya nchi itakuwa mmeache nchi na nchi tu wenyewe, lakini sio kuanza kuongea na kuhusisha kwa ugomvi wa kina Wema na Zari.
Huyu akaja akasema kwamba umeona yani huyu bibi kizee mbwa koko tena mkome Wema, Wema wetu paka la Kiganda huyu.
Nani paka la Zari ni paka la Kiganda. Linakuwaje? Ni zito, linene, lina mashavu eh? Jamani, paka la Kiganda kweli. Haya bana, maisha ndo haya haya.
Yeah.
Tunaishi nao hawa watu wa hivi. Kwa hiyo inabidi tukubali.
Ugomvi kama huu sisi kwetu ni bulbul.
Sasa tunafanyaje ndugu yangu, kama wenyewe unakuja, unacheka, unafurahi, lakini sometimes yasifike mbali.
Ni kuongeza siku na fly.
Sasa unajua sometimes mtu anaweza akachukia akasema ngoja mimi nimfungie mashtaka amenitukana. So unajua zile kwamba amenitukana mtandaoni, amefanya kile kile, unajua sometimes kila mtu ana react kivyake. Kwa hiyo maana yake ananizalilisha mimi. Unajua kila mtu ana roho yake.
Kama kina Harmonize na Rayvanny.
Nafikishana mbali, lakini hapo yuko South kuja tena za kufungua kesi huku Tanzania zitakuwa ni changamoto. Aweza kutuma mwanasheria wake kamkamateni. Inaweza. Watu wana pesa ndugu yangu kutoka South, kwa mwanasheria wangu nimetukana hapa na hapa na huyu mdada anajiita Wema Sepetu yuko Tanzania, nenda na kutuma. Anamkatia tu tiketi ya ndege, anafika hapa mahakama kuu, anaenda kushtaki. Lakini asifike huko sisi. Yaishie tu mtandaoni humu humu, mchambane nini, mwisho siku tena papoe. Tena siku moja tena mmoja akizingua mnarudiana tena ugomvi. Lakini asifike mbali.
Sasa timu Zari wenyewe wanasema kwamba da kulikuwa kumepoa mtandaoni.
Ya, peleka wenyewe wanafurahia kumbe ya mambo haya. Lakini mimi nataka Zari aingie live. Unajua ndo naona kidogo huwa anaongea mambo mazito.
Alafu Wema request.
Hawezi, itakuwa ni hatari sana. Kwanza hiyo live inaweza ikapata watu wafuatiliaji zaidi ya hata ya laki kabisa kwa ule muda wanaongea. Wema na yeye, Wema na Zari wameingia live. Wewe unahisi watu watakuwa ni wangapi ambao watawafuatilia?
Waanza kuchambana live.
Ni hatari sana. Itakuwa ni mziki.
Utanizidi nini? Wewe unanizidi nini?
Nini? Una nini wewe? Mpaka mmoja atakayezidiwa anaamua kujitoa. Hakuna kutoka mtu. Atakayezidiwa anaamua kujitoa.
Wema katalia.
Atakayelia sasa inatoka mnyonge. Hatari.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Wema ndo kabisa mpaka jamani. Huyu mwingine anasema kwamba Romy Jons, unapenda kujikosha wewe. Hawa si shemeji zako hawa wote. Kwa sababu kwamba Romy Jons huyo sema Skeleton alishafeli sana maisha.
Huyu mwingine anasema kwamba Zari kazidi kubadilisha wanaume mbele ya watoto wake. Mara King Bae, mara Peter, mara mwalimu wake wa mazoezi, mara Diamond. Juzi akaenda kula mzigo watoto wake. Anawafundisha nini jamani? Alafu anajifanya eti boss lady, boss lady Mavi.
Kwa mara mwalimu wa mazoezi, mara Diamond, mara Peter P Square.
Si ndio alisemaje eti hivyo eti? Huyu mwalimu wa mazoezi nani?
Si nasema mara Peter gani sasa?
Peter, si ndio Peter Pascal.
Wa P Square. Na mwalimu wake wa mazoezi. Yeye kidogo yenyewe ilivumaga sana, mwalimu wa mazoezi anatoka naye, si ni vitu kama hivyo. Inawezekana, lakini sasa utafanyaje? Yes, mwanamke.
Eti sasa utafanyaje?
Yes, alafu mwanamke mzuri, alafu mkuta ticha mazoezi naye anaelewa, anasema da, mtoto mkali huyu, mtoto wa moto huyu. Kwa hiyo inawezekana kweli akawa wametoka wote.
Okay.
Huwezi kabisha, huwezi ukapinga ukasema ni uongo au ni ukweli.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba upo sawa kabisa. Yule mwanamke hana kitu kichwani wala chochote, yaani vipesa vya urithi ndo wameshamalizia, kwamba ameshawamalizia Watanzania wavivu. Ana maana gani? Kwamba yani pesa za urithi ndo ameshawamalizia Watanzania wavivu. Wema Sepetu, wewe piga kazi mama, unatumia jasho lako, tunakuona. Sasa achana na hawa kwamba achana na hawa watafuta kiki kupitia wewe. Vizee vina shida, kwamba vizee vinashinda gym kutengeneza mili.
Kwa maana yake kama pesa vya ulisi ndo vinaomba kiburi na Watanzania wavivu.
Anasema kwamba ameshawamalizia Watanzania wavivu. Ana maana gani huyo kusema hivyo?
Okay. Sio kama yani kwamba zile wale Watanzania wavivu ambao wafanyi kazi ndo anakuwa kama bana walingishia sijui, lakini Wema ambaye anafanya kazi, anatafuta pesa kwa nguvu yake mwenyewe fresh, endelee kupambana.
Okay. Sasa kwamba sema udangaji wa Zari na wa Wema hauna utofauti sana. Wema na Zari Hamisa wote hawana utofauti kabisa katika kubadili mabwana. Angesema Tanasha kidogo ningemuelewa. Na kuhusu Diamond kurudiana na Mondi sio kweli, huo ni uongo. Wale ni wazazi tu. Lakini hapa alikuwa anamaanisha na kuhusiana na Mondi kurudiana na Zari.
Kurudiana na Zari.
Anasema sio kweli, huo ni uongo. Wale ni wazazi tu. Halafu anapendana sana, ndio maana Diamond anampenda sana Zari, ila Zari akimove on waga arudi nyuma. Kwa kuwa ana watoto, kwa kuwa wana watoto basi hawawezi kuacha kuwa karibu kwa ajili ya watoto wao. Huyu mwingine anakaja akasema kwamba kaferi maisha alikuja kuomba msaada kwako, acha shobo mdundo wewe. Baada ya kusema huyu hapa, baada ya kusema kwamba Zari, Tanasha, Wema wote ni hawana tofauti katika swala la udangaji, wote ni wameshafeli maisha.
Umeshafeli maisha.
Akasema kwamba kafeli maisha kaja kuja kuomba msaada kwako.
Msaada kwako, okay?
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.